Together, and we are going to make sure that we go in this route as the people of Kenya together. Hiyo barabara mimi nataka niwaulize sasa nyinyi watu wa Homa Bay. Na nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa? Mimi nakuja hapa kutengeneza barabara ya lami. Lakini niko na maswali kwenu. Kwa sababu mara ingine mnaenda mnachoma barabara. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, hii barabara mnataka tuchome ama tujenge? Mimi nataka nipate insurance kutoka kwenu. Barabara nikijenga, nyinyi mtachoma? Hapana, lazima mniambie bwana. Mimi sina pesa ya kuweka kwa barabara ya kuchomwa. Tumekubaliana? Barabara itachomeka tena? Mnasema barabara haitachomwa tena? Hebu nione wale wanasema barabara haita. Si ndio? Haya, tumekubaliana. So na tuelewane tena. Mimi nataka, sitaki mnisumbue. Si ndio? Hapa vile vile pale Mfangano nimeanza kuanzisha barabara na nikasema ndani ya miaka 3 hivi nitakuwa nimeweka lami pia hiyo barabara. Si ndio? Na nimezunguka duniani kote, nimepata watu waegezaji. Nimepata watu ambao wanataka kuweka vifaa ya utalii hapa kwenu. Sawa? Lakini wameniuliza jambo moja, ya kwamba tunasikia huko kwenu. Unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali mali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Mimi nauliza nyinyi, hii mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya watu na kuharibu mambo ingine itaendelea hapa Homa Bay? Itaendelea hapa Homa Bay? Eh? Kwa sababu mimi nataka, wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. No investment is going to come to Kenya if we are violent people, if we are people engaged in destruction of property and destruction of business. We want to encourage people to come and invest in our country, but we must also, as the people of Kenya, make sure that we are a peaceful nation and we are a people that appreciates property, appreciates business, so that we don't destroy people's property and business. Otherwise, we are going to lose investment. Na mimi nataka, sitaki tena nisikie watu wamekosa kuegeza mali yao Homa Bay kwa sababu iko fujo. Kwani mnapata faida gani kwa hii fujo? Iko faida inapatikana kwa mambo ya maandamano? Hapana, mimi maneno hiyo nimekataa. Ama ni aje watu wa Homa Bay? Hapana. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara. Ati sasa mimi nazunguka Kenya mzima, nazunguka duniani huko kwote, nawaambia Kenya is a good place, tuko na renewable energy, tuko na nini, mnaweza kuleta mali yenu. Alafu hapa wawekezaji wanakuja, wanakuta iko maandamano. Mali yao imeharibika, biashara yao imeharibika, lami imechomwa, mali imeharibika. Sio ni mambo ya upuzi sana? So we must stop that nonsense and we must build a country where we have a peaceful nation. Watu wa Homa Bay tunaendelea pamoja jameni. Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaungana na tutashirikiana. Tumekubaliana sisi wote ambao tuko viongozi, wale wa ODM, wale wa Azimio, wale wa UDA, wale wa Kenya Kwanza, sisi wote ni viongozi wa Kenya. Tutashirikiana ndio tuweze kupeleka mambo ya taifa letu mbele kwa maendeleo na miradi na mipango ya maendeleo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Eh? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana na nitarudi hapa tena. Mtanikaribisha? Eh, na mimi nitakuwa hapa mpaka mtanizoea. Mimi nitakuwa hapa. Sasa muanze kujipanga kunizoea, kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea. Ama namna gani? Tumekubaliana? Bas, erokamano. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Thank you.